Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu mtazamaji. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kukurukakara ya kukimbizana baina ya maafisa wa polisi na wakaaji imeweza kushuhudiwa upande wa Soit, Transmara, Narok, ambapo maafisa wa polisi wanakimbizana na Wamasai ambao wamekataa kutoka kwa mashamba yao baada ya serikali kuanza kuwafukuza ili wajenge nyumba za affordable houses. Swala la unyakuzi wa mashamba ya Wakenya halitaenda kuisha hivi karibuni chini ya utawala huu wa William Samoei Arap Ruto. Yule ambaye aliweza kusema kipindi ambapo alikuwa deputy president kwamba mambo ya kuweza kutoka kazini, unapata kwamba kikombe chako kinakukaribisha kwa barabara, matresi yako iko kwa jirani, kitanda chako kiko kwa mtu mwingine. Hayo mambo yataisha iwapo ataweza kuingia kwenye kiti cha urais. Na alikuwa anayasema hayo kanisani. Sasa Mungu atakosaje kumlaani kipindi ambapo mambo kama haya ya eviction aliweza kuyasema akiwa kanisani kwamba ameyaacha, lakini yale ambayo anaendeleza sasa hivi ni mambo tofauti. Kwenye hili shamba ambalo watu wanafukuzwa upande wa Soit, Narok, Transmara, wengine wa Wakenya wameweza kununua mashamba yao pale, wengine wameweza kuishi pale zaidi ya miaka 20, lakini serikali inasema kwamba hayo mashamba waliweza kuyapata kwa njia ambayo si halali. Mimi Mr. Eagle 8 nimetoka kwetu Mombasa, nimeenda nimenunua, let's say for example Kakamega, si pale nimeweza kununua, si kule ni kwangu. Mbona serikali ikuje nifukuze, mtazamaji wangu? Mbona serikali ikuje nifukuze? Serikali hii ya Bwana William Samoei Ruto ilianza mambo na eviction, mambo na kufukuzwa kwa wananchi kutoka kwa mashamba yao, tukaonea ama tukaanzia maeneo ya Mavoko, Machakos, Athi River. Watu wakabomolewa nyumba zao zenye walikuwa wamejenga pesa, yani walikuwa wamedunduiza pesa wakajenga nyumba. Tukaenda Nairobi, tukatoka Nairobi tukaenda Mombasa. Yani in the name it kwamba anatafuta mahala ambapo anajenga nyumba za bei nafuu, hizi affordable houses, vitu ambavyo ni biashara zake, biashara zake. Aya, tukatoka hapo tukaelekea upande wa Msambweni, Kilifi, akawafukuza wananchi, akabomoa nyumba zake bila kujali wale watu ambao ni wajawazito, wazee, watoto wachanga wataenda kulala wapi? Sasa hivi wanalala kando kando ya barabara. Tumetoka hapo tumeelekea sasa upande wa Soit, Narok, Transmara, mahala ambapo kuna kabila zote, kwa sababu unaelewa kwamba watu wengi huwa ni matamanio yao kuweza kununua shamba nje na nyumbani kwao. Wengine wameenda wamenunua Soit, Wakale, ndugu zetu Wajaluo, wa Kisii, wa Masai wako pale. Alafu sasa hivi serikali inakuja kubomoa nyumba zao, wakiwafukuza, wakirusha kila kitu nje. Kuna kanda ambayo imeweza kutolewa kwenye mitandao ya kijamii na mtu ambaye anajulikana kama Lawi Korir akikashifu kitendo cha Bwana William Samoei Arap Ruto kuweza kuwafukuza wananchi kutoka kwa mashamba yao, akimwambia kwamba tosheka na yale mashamba ambayo umeweza kuiba kipindi ambapo ulikuwa deputy president, mbunge. Tosheka na ile damu ambayo umeweza kumwaga, ile damu ambayo inazidi kumwagika kutoka mikononi mwako. Waachana na Wamasai, waachana na Wakisii, waachana na ndugu zetu ambao wameweza kununua upande wa Soit. Anyway, pata hii kanda alafu tuweze kuzungumza mingi tena zaidi.
Jina ni Lawi Arap Korir. Mimi nataka nichukue fursa hii kuambia Zakayo, tosheka na mashamba ambayo uko naye bwana. Si utosheke na damu ya watu ambayo inamwagika kila wakati. Shida yako ni nini? Watu wenye alikuchagua kuja kutufanyia hivi hivi.
Dunia inakuona, dunia inawaona. Unapiga wewe, toa bunduki, piga. Unataka kupiga mtu bunduki? Piga, unaonekana dunia. Piga, piga. Ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Dunia inakuona. Wewe, dunia ina wewe, loloa.
Mpaka nedung'i ewaya. Entudung' ewaya, entudung' ewaya.
I think mtazamaji wangu umekwisha ona. Maafisa wetu wa polisi, nyinyi ni watu wazuri. Na cha kushangaza, unajua kuna ndugu yangu mwenye anaitwa Somebody Wilberforce, niliweza kuona hapa hivi, ambaye ni afisa wa polisi. Ndugu zangu, wacha kutumika vibaya. Mnajua kwamba mnaenda kutekeleza kitendo cha ovu, lakini nyinyi mnapewa maagizo, mnaenda kufukuza watu. Watu ambao mnafukuza ni watu ambao wako wajawazito, wazee, watoto wachanga. Wanaenda kulala kando kando ya barabara. What about kule kando kando ya barabara waweze kupatana na shida? Nani atawasaidia? Mvua ikianza kuonyeshea kule kando kando ya barabara, hawana nyumba ya kuwastiri. Nani atawasaidia? Bwana Ruto hajaweza kutosheka na jinsi ambavyo utawala wake unawanyanyasa Wakenya, unawaongezea gharama ya maisha, umewaongezea taxes, na sasa hivi amefika kiwango ambapo anafukuza watu kutoka kwa mashamba yao. Hii ni nini sasa? Hii ni kukosa utu. Hiyo ni nini mtazamaji wangu sasa inaendelea hapo? Tusemezane tu kweli. Hii ndio ile serikali ambayo iliweza kusema kwamba itawajali Wakenya wale wa chini kabisa. Ha? Hawa watu wameishi kwa haya mashamba zaidi ya miaka 20. Wengine wamenunua pale. Does it mean that nyumba za affordable houses ni za maana kuliko hawa Wakenya ambao waliweza maybe kufanya kazi ambao ni nzito, wakadunduiza pesa wakanunua mashamba yao pale? Na hizi nyumba ambazo wanakuja kujenga sio za serikali, ni nyumba za Rais William Ruto. Yaani tuseme kwamba hii sasa ni retirement plan yake, mahala ambapo atakuwa anajenga nyumba kutumia kwa pesa za Mkenya, kutumia kwa mashamba ambayo ameweza kunyakua, kutumia cement, chuma ambazo Wakenya wameweza kulipia. Alafu zile nyumba zikikamilika, anauza, anapata pesa. Wewe umewahi jiuliza zile nyumba zikiulizwa, yani zile nyumba zikiuzwa, zile pesa ambazo Wakenya wanatoa kipindi cha kununua zile nyumba zitaenda wapi? Hii ni investment ya Bwana Ruto. Tumeweza kuelewana mpaka hapo hivyo? Anyway, kabla hatujaweza kusonga mbele, wacha nikukaribishe mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription, like video, alafu ubonyeze kengele. Ukishabonyeza kengele, chukua sekunde yako 1 2 3, vile vile uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili waweze kupata ujumbe ambao umeweza kutokea kutoka upande wa Soit Narok Transmara. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Karibu tuweze kusonga mbele. Kwani Martha Koome, Chebukati waliamua kuwatesa wananchi? Waliamua kuwatesa wananchi kwa sababu haya matatizo yote yalianzia pale kwenye tume ya IEBC, Chebukati alipoweza kumuibia Raila Odinga kura zake akamwekea Bwana Ruto. Alafu Martha Koome badala ya kuweza kurule jinsi ambavyo masomo yake yanamwambia, masomo yake yakamwelekeza na kusema kwamba sasa sema kwamba Bwana Ruto ndiye mshindi. Ona sasa mateso ambayo tunapitia hapa nchini kutokana ama yaliweza kusababishwa na mahakama. Ni kitu gani ambacho nimeweza kujifunza kutoka kwa haya ambayo yanaendelea upande wa Soit Narok Transmara pamoja na ile eviction ambayo inaendelezwa hapa nchini na William Samoei Arap Ruto? Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kujifunza, Bwana Ruto hana utu. Hana utu kabisa. Kama angekuwa na utu, mtazamaji wangu, angefikiria hivi, pale ambapo naenda kufukuza wale wananchi, yale mashamba waliweza kununua, ile ama yale mashamba wananchi waliweza kuyapata kupitia maybe kwa retirement plan, waliweza kusave wakanunua yale mashamba. Kwa yale mashamba tuko na akina mama ambao ni wajawazito, tuko na akina mama ambao wameweza kujifungua watoto wachanga, tuko na wazee ambao wanatembelea mikongojo, tuko na wazee ambao ni wagonjwa.
Kipindi ambapo nimeweza kuwafukuza kutoka kwa mashamba yao, wataenda wapi? Angekuwa na utu angelifikiria hilo, wataenda wapi? Lakini kutokana na kwamba Bwana Ruto hana utu, hawajali wa Kenya, yeye as long as tumbo yake imeshiba, as long as kila mwezi pesa zinaingia, as long as anatoka hapa nchini aende apige kelele katika rubaa za kimataifa, apewe pesa za climate change, yuko sawa. Hataki kuwajali wa Kenya, bora yeye awafukuze aweze kufanya investment yake venye anaona. Ruto hana utu. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho nimeweza kujifunza. Cha pili, Ruto is a dictator. Ruto is a dictator. Hicho ndicho kitu ambacho nimeweza kujifunza. Kwa sababu gani? Bwana Ruto kama hangekuwa dictator, kipindi ambapo mahakama iliweza kupiga marufuku Affordable Houses Project, angesimamisha. Na kutokana na kwamba Bwana William Samoei Ruto ni dikteta, ameweza kuamua kunyakua mashamba ya Wakenya ili kuweza kujenga nyumba zake za affordable houses, kitu ambacho Bwana Moi alikuwa anafanya. Bwana Moi alikuwa ananyakua mashamba ya watu, na yeye ameweza kuiga ule mfano wa Moi wa kuweza kunyakua mashamba ya watu. So Bwana Ruto is a dictator. Bwana Ruto anapuuza sheria kutoka mahakamani. Bwana Ruto is a dictator. Kitu cha tatu ambacho nimeweza kujifunza kutoka kwa haya ambayo yameweza kutokea upande wa SOIT, Narok, Transmara, mahala ambapo Wakisii wako, Wamasai, Wajaluo, Wakipsigis pamoja na watu wengi kutoka hapa nchini. Bwana Ruto is an hypocrite. Kwa sababu gani? I think mwanzoni mwanzoni nilikueleza kwamba Bwana Ruto alisimama kanisani. Kanisani kule kwenye madhabahu penye pasta anaweka Biblia na ubiri. Akasema hivi, mimi nikichukua kiti cha urais, mambo ya wananchi kutoka kazini, alafu wanapatana na kikombe kinawakaribisha kwa barabara, anapatana na mattress inamkaribisha kutoka kwa jirani, kitanda kiko pale, kuku wako ndani ya chai, yataisha. Lakini sasa amesahau yale ambayo aliweza kuyazungumza kanisani, na sasa hivi anafanya mambo ambayo ni tofauti. Bwana Ruto aliweza kumtumia Mwenyezi Mungu akaingia mamlakani, kwa sababu aliweza kujificha ndani ya kanisa. Mapasta wakadhani kwamba huyu ni mtu mzuri, and for the first time Kenya itakuja kukuwa na president ambaye ni mcha Mungu. Unanielewa mpaka hapo hivyo? Wakampigia kura, wakampigia kampeni. Sasa hivi ameweza kubadilisha, kumaanisha kwamba alikuwa amevalia ngozi ya kondoo. Sasa hivi ameweza kubadilika. So Bwana Ruto is an hypocrite. Hayo ndiyo nimeweza kujifunza kutoka kwa haya ambayo yanaendelea. Kama angekuwa hypocrite, angefuata yale ambayo aliweza kuzungumza. Nitapunguza gharama ya maisha, nitapunguza taxes, nitapeana ajira kwa vijana, pamoja na mambo mengine. Lakini yote ameyazika, sijui hata manifesto yake penye aliweza kuichukua, aliizika. Sasa hivi anafanya kulingana na jinsi ambavyo akili zake zinamwambia na kulingana na jinsi ambavyo rubaa za kimataifa kama vile World Bank, International Monetary Fund, UK pamoja na US wanamwambia aweze kufanya. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Umesikia Lawi anamwambia kwamba tosheka na mashamba ambayo umeweza kuiba, tosheka na ile damu ambayo umeweza kumwaga, wachana kunyakua mashamba ya Wakenya. Wazo lako ni lipi? Ungemwambia nini Bwana Zakayo? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa group moja ama mbili, na utakuwa umepiga cheki kituo hichi nambari 1 hapa nchini kiendelee kugrow. Tupatane kwa kanda ijayo.